Babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. He! Haya, nakusikiliza. Na kazi nyingi za kufanya.
Rukaiya, hilo fumbo unanifumbia mimi au?
We baba, utaongea ulichoniitia hapa au utajaji nyimbo yangu?
Basi inatosha. Rukaiya, naomba nikuulize swala moja. Wewe na mke wangu mna ukaribu wa kutosha, unafahamu mambo yake mengi sana. Hivyo basi naomba unihabarishe hata neno moja au mawili matatu unayoyajua kuhusu yeye.
Astaghfirullahi ladhim, astaghfirullahi ladhim. Sheija, na mwezi huu na kusengenya wapi na wapi? Wewe baba, mbona unanitafuta hila? Lakini mara ya kwanza ulikuwa unanichamba wewe, mara sijui nywele za bandia, mara sijui ujistiri. Sasa hivi mtoto watu mashallah, nimejistiri, nataka nifanye toba kwa Mwenyezi Mungu, angalau nipate mume wa kunistiri. Unataka tena nianze mambo ya umbea? Hii imekaaje Sheija?
Rukaiya, tafadhali nakuomba tuachane na hayo yote yaliyopita, tuliangalia hili sasa ninalokuambia. Hebu nihabarishe basi chochote unachokijua.
Ya Kaisari mwachie Kaisari. Aku
Unataka kumaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
We baba, hilo nalo hujalielewa? Basi acha nikupe lingine. Babu jinga, kaa chini ufikiri, mali yako inaliwa.
Unataka kumaanisha kwamba mali yangu inaliwa?
Toba. Hayo maneno sijasema mimi Rukaiya Kipini, naomba unitue baba. Hayo maneno ya wahenga na uko zamani hata sikuwepo, ndo kwanza mtoto watu kitoto cha 2000. Kwa hiyo usinitie dhambini tafadhali.
Rukaiya,
Tuishie hapa baba, na unaona cha kuongea. Kwa heri.
mbona unaondoka sasa? Unanifunga funga, umeniacha kwenye mabano, sikuelewi. Ah, ndo nini sasa? Unanifumbia mafumbo kama mwanamke mwenzio vile. Ah. Iko hatari.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa, zinavyonuka machafu kama mavi, wizi, uzinifu na uchawi vinatawala.
Naam, ustazi wangu, nimeitikia wito.
Bwana Katibu, tumekuita hapa kwa jambo moja. Humu mitaani kila tukipita tunasikia taarifa si nzuri kuhusu bwana Ustazi Jeje.
Ni stori gani hizo ambazo zimezagaa zimewafanya mpaka nyinyi mmeniita mimi hapa? Zungumzeni.
Tunapata shutuma nzito kuwa Ustazi Jeje anatembea na wake za watu.
Toba, astaghfirullah ladhim. Astaghfirullah ladhim, toba, anatembea na wake za watu.
Na hizi sifa zinatuchafua sisi kama walimu wa madrasa.
Kabisa kabisa, hizi sifa chafu ambazo Ustazi Jeje anazileta kwa kutembea na wake za watu zinawaharibia hata nyinyi sifa walimu wa madrasa.
Ndio. Afu mimi nikiangalia tabia ni tabia yake ujue.
Toba, na wewe unalijua hilo kwamba anatembea na wake za watu? Na kama ulikuwa unajua ni kwa nini ulikaa kimya?
Mimi nimeshindwa kusema hivyo kwa sababu huenda watu wakawafikiria kwamba mimi nina chuki na mwalimu mwenzangu.
Kwa sababu sisi ni binadamu, kila mtu ana mawazo yake.
Jamani, mna uhakika juu ya haya ambayo mnamtuhumu Ustaz Jeje kuwa anatembea na wake za watu? Au na nyinyi mnafuata maneno ya porojo tu huko ya mtaani, mnaleta mimi katibu naonekane kwamba ni katibu ovyo ovyo, nataka nichukue sheria mkononi?
Hapana katibu, siku zote ukisikia jambo ujue kuna jambo. Watu wanaosema ni watu wazima wenye akili zao. Wamuogopea yule mtoto mdogo.
Astaghfirullah. Basi manta hofu, manta hofu. Mustazi wangu, mimi nimewaelewa, kwa sababu sifa yoyote mbaya ambayo itatokea juu ya walimu wetu wa madrasa imewachafueni nyinyi na imeuchafua uongozi mzima wa masjid. Sasa mimi naombeni mtulie, hili jambo nitalishughulikia. Katibu wenu sina mbambamba, katibu wenu ni mtu wa kunyoosha vitu. Nadhani nitalishughulikia na sifa yenu nitahakikisha haipotei, maana nyinyi mnatufundisha watoto bwana.
Sawa sawa.
Tumeona jamani? Au kuna jingine lolote tena?
Hamna.
Naam. Jambo lingine, yule bwana akitafutiwa mke, la sivyo atatufedhesha sisi hapa chuoni wote tuonekane kama yeye.
Hilo jambo lako hilo inabidi tulifanyie kazi, maana hawa walimu ambao hawajaoa pia ni changamoto kutufundisha watoto. Basi nadhani insha Allah tutalishughulikia na hilo kusudi mastazi wetu waweze kupata wake, waweze kuoa na kutulia. Nadhani sasa tumemaliza na tumeweka sawa, kila kitu kitakuwa katika hali ya msawazi mashallah. Au kuna jingine? Basi naomba mniruhusu. Na assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola.
Hakika sijui kwa nini nilichelewa kukujua Rukaya Kipini. Mwenzako nimeenjoy. Hakika nimefurahia. Bwana, unajua nasemaje? Baada ya Ramadhani hii ikipita, nakuoa mke wa pili. Yaani hata mke wangu atake asitake nakuoa.
Mimi nakushangaga sana wewe unavyomng'ang'ania huyo mke wako. Na kuangaliaga na unanikera. Basi tu muda mwingine unatakiwa ubadilishe ladha. Kuna vitu mke wako hakupi, alafu kuna hapa Rukaya Kipini unapata kila kitu. Yaani mwili wangu wote unafanya vile utakavyo, ukigeuza huku ukigeuza kule, ai sikwambii.
Na kweli najiachia. Ai. Toto la mama Zedi, toto la mama Zula. Na enjoy. Na enjoy sana. Yaani toba. Toba, astaghfirullah alazim. Wa Rukaya. Sasa mbona kanzu yangu hii umeegemea au mtu umelalia? Sasa hiyo ni kama itanuka majasho. Mke wangu nitamwambia nini sasa akianza kusikia harufu za ajabu ajabu?
Narabuku, mke wako tena? Hivi nimekuambia mara ngapi unapokuwa nyumbani kwangu, unapokuwa na mimi, sitaki kumsikia mke wako. Wewe kila siku mke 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 mke. We baba, unataka kuniambia dunia nzima peke yako ndio umeoa au?
Mampenzi. Mamkali tena. Sikia, tuyaacha, nimekosea mimi. Ila ikanzu kaitie pale kunyenga basi kwanza. Shika. Usinune.
Aya.
Sema jingine.
Haya, swala kanzu tushamaliza.
Niambie, una kingine?
Nikikwambia utakubali?
Mimi tena naachaje kukubali?
Kuna misemo yao sasa hivi vijana wanasema kubaluza. Mimi mwenyewe nataka kubaluza tena.
Kwa unataka tena? Usijali. Kwangu mimi kila kitu utapata. Alafu leo sasa kuna staili moja hiyo. Kila siku nikitaka kukupa nasahau. Ila leo kwenye halmashauri ya kichwa changu nimekumbuka. Yaani staili moja.
Yaani hapa nataka tubaluze. Tubaluze, tubaluze. Alafu chap chap niende kwa mke wangu. Si unajua tena.
Wewe na Labuku.
Na?
Yaani umemtaja tena mkeo kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu. We baba we. Kama mkeo wa maana, kwa nini muda huu usingetumia ukiwa naye? Badala yake upo hapa nyumbani kwangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, ninakuomba uijalie ndoa yangu furaha, amani na upendo. Ninakuomba utuepushie na husda za wanadamu, mikosi na nuksi. Ya Rabbi, ninakuomba umjalie mume wangu afya iliyoko bora, umpe uzima. Ya Rabbi, ninakuomba umpe umri mrefu mume wangu. Ya Rabbi, ninakuomba umzidishie riziki mume wangu. Ya Rabbi, ninakuomba umwepushie mume wangu matatizo yote, umwepushie mume wangu husda zote za wanadamu. Ya Rabbi, ninakuomba utakabali dua kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah rabbil alamin.
Basi ilikuwa ya kipindi huyo. Tuyache hayo. Yaani hapa sitozungumzia tena habari za mke wangu. Yaani mke wangu sitomtaja tena.
Tena. Wewe baba nisikilize. Naona mke wako kakuja sana kichwani. Kila wakati mke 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 mke. Sasa ni hivi, nyanyuka hapo, kachukue kanzu yako, mfuate wewe mkeo.
Rukaiya. Hebu punguza kwanza sauti. Unajua sauti yako ikiwa kubwa kuna washakunako huko vyumba vya pili watasikia sasa. Watasikia sasa tunalumbana. Hebu tafadhali simtaji tena huyo mtu hapa. Na kwa nini nimtaje kwenye kitanda chako? Ai. Hebu. Jamani. Wanajeshi wameshasimama bwana, wako kwenye gwaride. Hebu tusifanyane hivyo.
Sasa ile gwaride yako nenda kapiga akiwa na mke wako, lakini sio kwangu mimi. Toka. Umtaji tena.
Ni mtaji wa nini sasa hapa? Huyo mtu ni mtaji hapa? Huyo si mtu tu kama watu wengine. Vipi mama, tubaruze? Tubaruze tena.
Aku, hiyo style mpya nilikwambia nakupa hata siku.
Hiyo staili mpya naitaka. Hebu acha mambo yako haya. Njoo bwana tubaruze.
Wanakutania we, uwezo huo ninao sasa.
Kujishikilia unaweza?
Siwezi.
Njoo tubaruze.
Hebu tuchowe.
Njoo ndani mama. Toba.
Jamani, hivi TANESCO kwa sababu gani eh? Haya mambo gani tena?
Jamani, hata mimi joto hili wamekata umeme TANESCO bwana.
Sasa si bora hata hiyo joto. Yaani mimi Rukaiya Kipini nikatike na umeme pia ukatike. Haya mambo gani jamani?
Sasa sikia. Tafadhali, hebu naomba niruhusu mimi niondoke, maana tunaweza kuwa tunaendelea hapa kumbe umeme wenyewe umekatika. Alafu watu wameshatoka kuswali tarawehe. Hapa inabidi niondoke.
Wewe na kelele bwana na wewe. Kwani usisubiri hata dakika 5 hapo umeme unaweza kurudi sasa hivi au?
Nipe kanzu yangu niondoke. Wewe bwana ondoke. Nipe kanzu niondoke Rukaiya.
Sasa mbona kama hivi unaweza usubiri?
Mimi naondoka bwana.
Sasa unaondoka hivyo bila kanzu?
Nipe kanzu niondoke.
Sasa tulia sasa.
Haya.
Mapepe ya nini naye na Labuku? Yaani kama mgeni wa ya mambo.
Nenda na wewe nyumbani. Taa za kuchaji zimeshachaji?
Ndiyo mume wangu, zimeisha chaji.
Toba.
Uo! TANESCO bwana hawana baya.
Mbona mita ya moto sasa? Naomba ya baridi.
Yako mimi.
Leta ba.
Astaghfirullah.
Toba, nini tena?
Mume wangu,
Nabet.
kanzu yako uliovaa wakati unaenda kuswali tarawehe umeiacha wapi mume wangu?
Na
Nakuuliza hivi, kanzu yako uliokuwa umevaa wakati unaenda kuswali tarawehe iko wapi?
mke wangu, astaghfirullah adhim. Haya yanazungumzika. Twende chumbani nitakwambia.
Usijali mume wangu, nenda kwanza kabadilisha iko kijora, uvae msuli wako, alafu tutakuja kuzungumza.
Toba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ala mabuthi rahmatan lilalamin alladhi jaana bikitabin kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka fihima asha fi nuri nahari idha jallaha. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunazungumzia fadhila za swala ya tarawih kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa juu ya ubora unaopatikana katika swala ya tarawih, akasema wa fi lailatu sabia ashara, na siku ya mwezi 27, siku ya 27 mtu akiswali tarawehe, jaza yauma alqiyama, jaza yauma alqiyamati ala siratin kalbarq, Allah subhanahu wa ta'ala anamwezesha kupita katika njia ya siratul mustaqim kama umeme. Ina maana kuna njia hiyo ambayo inakuwa ni nyembamba sana. Wamesema wasemaje kabla yangu kwamba hiyo ni njia ni nyembamba sana kama makali ya kisu, njia ambayo atakayekuwa ameyumba na akaanguka ndo ameingia kwenye kari ya Jahannam, kwenye mashimo ya moto Jahannam. Na yule ambaye atakayeweza kupita hapo basi ndio amepita, amefaulu. Na ndio maana Waislamu kila tunaposwali hatuachi kusema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ina maana njia hiyo ndiyo njia ambayo ya ufaulu, sio njia ya kufeli. Basi yeyote atakayeweza kudiriki kuswali tarawehe siku ya 27, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi kupita katika njia hiyo kama umeme tu. Ina maana mara moja anakuwa amepita. Allah subhanahu wa ta'ala hatujalie na sisi tunajibidisha na kujipinda katika tarawehe, hatujalie tupite katika njia hiyo kama umeme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fursa ya kuzidisha maovu. Mungu ameweka fursa ya kheri, lakini wengi wanapoteza njia. Tarawehe siyo nafasi ya dhambi, madhambi hayawezi kukubalika. Mioyo yetu inapaswa kutakasika, hivyo tusicheze usiku huu mtukufu. Usiku wa tarawehe ni wa kumwomba na kwa kutubu dhambi tusamehewe, tutakase roho na tuwe waaminifu. Mioyo yetu itakapojisafisha, Mungu atabariki, neema zake zitashuka.